Yesu yule jana, leo hata milele, yeye yule kweli habadiliki, anastahili kuabudiwa, kuinamiwa, kuinuliwa, sifari zake kweli o milele. Haleluya! Yesu yule jana, leo hata milele, habadiliki. Mwokozi wetu alikuwa akitenda hapo kale, angali anatenda mpaka leo, anatenda miujiza. Yesu wetu, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu. Tunaenda katika kona ya Amerika tena kuja kuwatangazia makuu na maajabu ambayo Kristo ametenda wala alitenda tena, na si huko tu, katika kona zote ulimwenguni bado Kristo anatenda miujiza. Basi tutamsikia dada yetu mjakazi wa Bwana akijitambulisha mwenyewe na kusema yale ambayo Bwana amemtendea. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Tunamshukuru Mungu sana kwa kutupatia neema ya kukua hapa katika mji wa Cleveland, mu Ohio, USA, Etats-Unis d'Amerique. Nafurahi sana kumwona dada yangu tena mjakazi wa Mungu, Mama Mauwa Elama Kore, tuseme hapo. Nilikuwa nikimsikia tu kwa masikio, lakini leo nakuona dada yangu, nafurahi sana.
Asante.
Sijui habari zako.
Nashukuru sana jinsi unavyoniona kwa neema ya Mungu wangu niona, labda ningekuwa nishafariki, ni neema tu ya Mungu.
Ndio dada, nimesikia ushuhuda wako, imenigusa sana. Unajua kuna watu wengi ambao wamekwisha kukata tamaa, yaani katika dunia watu wengi wamepita katika shida na matatizo, na wengine wamekata tamaa, wanawaza, je, hii vitu hii mambo nitapona, vitaisha, vitakuwa je? Mungu angala nasikiaka maombi? Je, angala natendaka miujiza? Lakini tuambie kidogo yale Mungu amekutendea dada yetu.
Aya, Mungu alinitendea mambo mengi sana, yale Mungu alinitendea, sitasema mengi kwa ajili wakati nao ni kidogo. Mimi nilikuwa mgonjwa, nilikuwa mkazi, nikapata matatizo kama jinsi nilivyokueleza. Na ndio jinsi wakanipeleka hospitali, nilikuwa mautiuti, nikalala siku 3, sitingizike, maanake nilikuwa mauti. Nilikuwa nasubiria saa kwa saa. Lakini Mungu alinirudishia zaidi sana kwa ajili ya sadaka.
Amen.
Ndio kila mtu muombaji yeyote ule nikimpigia simu ananipigia akiniombea sema mama, hakuna kingine kiliokupatia ni sadaka.
Amen. Alikuwa hajijui tena, alikuwa hajifahamu tena, lakini Kristo alimtendea miujiza, kupasuliwa ndani ya kichwa. Hata waganga walishangaa, amepasuliwa ndani ya kichwa, lakini ametoka pale mzima, iko mzima, iko natembea, anasema hakuna sekele wala kitu ambayo inaonekana kama alikuwa kichwa alikuwa na shida ndani ya kichwa. Mungu wake alimponya. Na huyo dada, kinachonishangaza, huyo dada anamkumbuka Mungu sana katika sadaka zake. Ni mtu ambaye amemtolea Mungu sana. Najua ya kuwa kama vile Mungu alivyokumbuka, alivyosikia maombi ya Kornelio, huyo mama, huyo dada mjakazi wa Bwana, naye Mungu alimkumbuka.
Na wakati ya hivyo nikakuwa niko katika usingizi, nilikuwa nafuatilia pastero mmoja anaishi Tanzania, ni Bishop Ilibariki. Ndio nikalota kama nagusa madawa yangu, nikalamuka, nikamwambia mume wangu, naona uponyaji wangu umefika, ndio hapa hivi.
Amen.
Hizi madawa zenye mchungaji ameombea usingizi, kama mimi nikunywe, mimi napona, kwa ajili nilikuwa na tatizo ya kichwa, mishipa ya kichwa. Hata nikaenda kwa hospitali appointment, maana rendezvous, wakaenda kunipima. Daktari akasema sio rahisi jinsi alivyokuwa, kama iko na miaka kadhaa, iko daktari specialist wa kichwa, hajawahi kuona mtu kama mimi.
Amen.
Akasema Mungu wako nani alivyokukuponya uwe hivyo? Labda manake kwa mia 20 mtu anaweza pona, lakini wengi wanakufaka.
Na ukipona utabakia kumlemavu, utabakia kumlemavu labda hata kichwa chako wewe haina paswa, lakini unaweza kuwa hauna akili ile ya timamu, lakini nakuona uko na akili yako zote zinaenea, haulema, sijui kitu gani kilifofanya.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Nikamwambia hakuna kitu, ni Mungu peke yangu. Nikakumbuka sadaka niliyotoa, jinsi watumishi walikuwa wananiambia kwa ajili ya sadaka, Mungu amekurudisha uhai wako juu ya sadaka, na pamoja na ule mchungaji mwenyewe nilikuwa nafuatilia, maana nilikuwa nafuatilia sana ku YouTube, na mpaka nikapona, na hakuitika, mpaka tena nikaenda kuingia ingine operation ingine ya tatu.
Mm. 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 Haya pili.
Juu mimi ile ile wakati nilipita ya tatu sasa kukamata picha wakaingiza chuma hapa hivi, unaona hii, wakaingiza chuma mpaka kuingiza mkichwa ili wapime labda hawajaamini, ili wapate hakikisho, ili wakamate picha wakaleta, wakasema niko uhai na mpaka hivi niko sawa, niko na akili yangu sana, hakuna kingine kilivyonirudisha, ni sadaka na kufuatilia upasteri wangu.
Ah. Mhm. Mhm. Wow, amen. Mhm.
Namwambia kama babangu wa imani, japokuwa siishi naye pamoja, lakini kuna kutafuta ku YouTube
Maombi. Amen. Na jina la Bwana libarikiwe.
maombi.
Mfete ni neema kubwa umepata kutoka kwa Mungu kupitia sadaka yako. Tukiona maandiko yanasema wakati Petro alipoenda kwa Kornelio, walimwambia zile sadaka zako yenye unatoa kwa Mungu, Mungu amevisikia. Mungu anaona sadaka zetu zinakuwa zinatutetea mbele za Bwana. Basi mama yetu, muda umepita, sijui kama unaweza ambia nini watu ambao wanakusikia, unaweza wahimiza namna gani kukuwa na imani juu ya huyu Yesu Kristo? Sababu maandiko yanatuambia yeye yule jana, leo na hata milele. Wewe unaweza waambia nini?
Kwanza jinsi kwa ajili ya uponyaji wangu mimi naweza nikawaambia kumtolea Mungu ni kitu bora.
Amen.
Ndio ile ndio ilikuwa ni funguo ya maishani mwangu, ile sadaka, na kuzidi kumtegemea Mungu, kuomba usiku na mchana, hata wakutusi wakubebea mizigo namna gani, wewe gangana tu na Mungu wako tu, usimuache, pamoja na matusi, pamoja na mahabari machafu, kila kitu sijali.
Mhm. Mhm. Amen, amen, amen.
Wajua wanadamu wana vingi sana.
Mhm.
Kwa ajili nilivyogonjwa waliongea mengi, lakini sikusema lolote lile, ili mbali nilikuwa namtegemea Mungu wangu, na mpaka hivi niko sawa.
Mhm. Amen. Amena.
Yes.
Ubarikiwe sana, nafurahi sana na sifa zako antuka zimevuma, matendo yako mimi nayasikiaka.
Amen.
Kwa hiyo ubarikiwe sana sana, na Mungu aendelee kukulinda, alinde jamaa lako, mume wako, na zaidi akusaidie.
Amen.
Unaona tuko mwili, madhaifu inaweza kuwa ingine fasi, lakini ule aliyekuponyesha kichwa mengine atayashughulikia.
Amen.
Ubarikiwe sana mama.
Asante.
Amina.
Bye.
Bye. Yesu, Yesu yule jana leo hata milele, yeye yule kweli habadiliki, anastahili kuabudiwa, kuinamiwa, kuinuliwa, sifa ni zake kweli o milele. Amena. Yesu yule jana leo hata milele, habadiliki. Ndugu zangu, wakati uliopita tuliwaambia kuhusu miujiza makuu, miujiza ya ajabu ambayo Bwana aliyoyafanya kwa kumponya ndugu yetu Papa Emmanuel katika koma ya miezi miwili alimtoa hapo, kumtoa ndugu yetu Papa Emery, yeye aliyekuwa mlemavu leo anaanza kutembea, na mengine mengi Bwana ametenda. Hatutaacha kuyaeleza kabisa wazi mambo ambayo tumeyaona, tumeyasikia. Hakika tutatangaza ya kuwa Yesu Kristo anaweza. Basi ni ile ushuhuda ambayo nilitamani kuwaambia nanyi muyasikie. Kwa yeyote ambaye amekata tamaa, kwa yeyote ambaye anaweza kujiswali mengi, mbona naombaka, mbona hivi na hivi, mbona mambo hayabadiliki, mbona magumu ni yale yale, mbona vita ni vile vile, ujue ya kuwa bado siku yako iko na bado unaishi miujiza. Kupumua yako, unapoenda unarudi, unapolala unaamuka, ukiwa na afya tele, ungali na akili na ufahamu, ungali katika nchi ya amani, ungali unaweza ukaomba ukaimba. Miujiza ni mengi, ni mengi, ni mengi Ambayo Bwana anatenda. Jina la Bwana libarikiwe. Ujipe moyo na uendelee tu kumtegemea Yesu, bado anaweza. Kristo anaweza, maana yeye habadiliki. Basi natamani tuburudike na wimbo wa waimbaji ambao tuliokuwa nao katika mkutano wa mwisho huku Kentucky, Louisville. Mungu awabariki sana. Ubarikiwe na Bwana.